Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Swahili Movie Box. Leo tunamuona dada mmoja anaitwa Amaka, aliolewa hivi karibuni na hapo yupo kwa ajili ya honeymoon pamoja na mume wake ambaye anaitwa Rita. Sasa wakati analisearch begi aliona karatasi. He, Jesus Kristo baby, hiki nini? Ni risiti ya chumba. Chumba hiki ni naira 135,000 kwa siku tatu. Hujakipenda au? Kwa nini unapoteza pesa nyingi hivi? Huo si mshahara wa mtu kabisa. Amaka akamwambia mume wake wapaki mizigo na waondoke. Baby tulia, tumekuja hapa kurelax. Basi utulie, kumbuka leo ni honeymoon yetu. Basi baadaye Amaka akaa anaangalia menyu ya chakula, akamwagiza chakula chake pamoja na mumewe. Alivyopiga mahesabu ikaja kama naira 27,000 hivi. Akamuuliza hivi vyote ni chakula tu? Basi alimwambia mhudumu aende, atamwagiza tu chakula baadaye. Sasa Mwamba alikuwa anamtafuta Amaka kwenye simu lakini hampati. Aliporudi akamuuliza, bebi ulikuwa wapi? Nilienda kutafuta chakula. Si kuna restaurant hapa hotelini? Niliwauliza kuhusu chakula wakaniambia ni naira 27,500. Mimi kweli ninunue chakula kwa bei hiyo? Haiwezekani. Akamwambia ameenda kutafuta chakula nje na amepata restaurant chini ya mti ambayo amenunua chakula kwa bei rahisi sana. Akatoa zake plate mbili za wali na kandoro zake pale. Jamaa akamwambia kwa mimi sitokula hicho chakula. Akamwambia nakupenda sana na ndio maana nimeenda kukutafutia chakula hichi kwa ajili yako. Sasa siku hiyo Mwamba alimpeleka nyumbani na walivyofika kuna huyu mwamba hapa anaitwa Pablo, ni mfanyakazi humu ndani. Amaka akawa anamshangaa sana pale. Pablo, subiri, hivi leo ni birthday yako au Krismasi? Akamwambia hapana madam. Sasa kwa nini umevaa namna hiyo? Ni utanashati tu madam, lazima nipendeze. Hivyo vyote mkononi bei gani? Hizi ni feki tu madam, ni kama naira 15,000 tu hivi. Na saa ni kama 12,000 hivi. Wow, na hiyo cheni utacheka nikikuambia, lakini ni kama naira 50,000 hivi. Jesus Pablo, cheni yako ni 50,000? Ah madam, sio original. Unaona hizi nilizovaa hapa jumla ni naira 5,000. Sijapendeza, sivutii. Sasa kwa nini uvae namna hiyo Pablo? Madam, hivi vitu ni feki, sio original. Original ingekosti sana. Kwani mume wangu anakulipa kiasi gani? Naira 75,000 hivi nikitoa na marupurupu na nini. Pablo, naona uhitaji tena hii kazi. Tayari umefanikiwa, una maisha mazuri. Hauhitaji hii kazi Pablo. Ondoka, ondoka, ondoka. Kazi haikufai. Basi akamtimua Pablo. Sasa humu ndani kuna hawa dada wa kazi, mmoja anaitwa Precious na mwingine anaitwa Ifoma. Amaka akawa anawahoji pale kuhusu kazi zao. Nimeona watu wanne wanafanya kazi kwa mume wangu na wote wanafanya kazi moja. Hapana madam, mimi napiga usafi na huwa nanyoosha nguo za bosi. Na mimi naitwa Precious, ni mpishi na nimeajiriwa siku kadhaa tu hapa. Kwa hiyo mume wangu ameajiri mpishi na mtu wa usafi tofauti tofauti. Sasa Precious akamwambia kwamba yeye ni professional na ameajiriwa hapa awe anaandaa diet. Hivi inaonekana mimi nahitaji diet eh? Mimi ni mnene sio? Hapana, sio hivyo. Yaani mimi ni vile naandaa kiprofessional tu madam. Kwa hiyo unaweza kupika kuliko mimi. Ah, basi nimeelewa. Haya, nendeni. Amaka akawa ameshaanza majungu na wafanyakazi. Sasa muda wa chakula, chakula kimeandaliwa pale. Mume wangu analeta wageni na hajaniambia. Hapana madam, hicho ni chakula chako na cha mmeo. Yesu Kristo, kwa nini chakula chote hichi watu wawili? Hem, lete sahani nipunguze hichi chakula. Basi baadaye Mwamba alipofika akauliza kwa nini chakula ni kidogo. Kwa hiyo wewe ndo unawaambia watu waharibu chakula namna hii. Okay, kwa hiyo umewaambia wapunguze sio? Basi waliendelea kupata msosi pale. Sasa asubuhi Mwamba akamwachia Ifoma nguo zake apeleke kwenye dry cleaner na akamwambia mke wangu ndo bosi wenu kwa sasa, hivyo inatakiwa mumsikilize na anachokuambia ukifuate. Mwamba akawa ameondoka zake pale. Sasa huyu mwamba hapa anaitwa Shino, huyu ndio dry cleaner, hivyo amefuata nguo ili akazifue. Wewe ndo unafua nguo za humu ndani? Ndiyo. Unaitwa nani? Naitwa Shino, nafua na kunyoosha nguo. Shino, sawa. Mimi na mume wangu hatuhitaji tena huduma yako, unaweza kwenda. Madam, kwani nimefanya nini mimi? Hapana, mimi sipendezwi na mume wangu kupoteza pesa nyingi, kwa hiyo wewe unaweza kwenda tu. Sasa baadaye Retani aliporudi akamuuliza kwa nini umemfukuza Shino? Amaka akamwambia nimemfukuza ili kuokoa pesa zako. Sasa umemfukuza, nani atashughulikia nguo sasa? Kwa hiyo mimi uniamini tena? Angalia nguo zako zote zimefuliwa na zimenyooshwa. Kwa hiyo umefua nguo zote mwenyewe? Hivi nina wafanyakazi wangapi kwenye hii nyumba? Nadhani naweza kuwafukuza wote ili mimi nifanye majukumu yangu. Basi leo Ifoma aliibuka mpaka dukani kwa bwana wake, akawa anamwambia hali ni mbaya sana pale anapofanyia kazi. Madam ni msumbufu, hata kwa pesa ndogo anataka kwenda sokoni mwenyewe, na nimekuja hapa ili niweze kusave kiasi cha pesa. Sawa basi, chochote unachofanya angalia tu usiibe. Niibe wapi? Na kwa nini basi niibe? Basi Mwamba akamfungia bidada mahitaji na akasepa zake. Huku Amaka anaamka kucheki saa, muda umeenda kinoma. Jesus Kristo, muda umeenda hivi. Alipofika jikoni akakuta mazaga yote yameletwa, akawa anamuuliza Ifoma, kwa nini umenunua vitu vyote vile? Unajua wewe ni shetani wewe. Madam, Fanya haya kwa ajili yetu, kwa ajili ya nani? Nani amekutuma? Akampiga kofi pale. Ifeoma akawa analia, akamkimbiza, wakakutana na Reta ni mlangoni. Basi akawa anamwambia hakuna nilichomfanya, nimemtishia tu. Hakuna kitu. Sawa, hakuna kitu. Hicho kiatu ni cha nini sasa? Bosi, hakuna nilichokifanya. Alikuwa amelala nikaenda kununua bidhaa sokoni mwenyewe. Anasema ulikuwa umelala, akaenda kununua bidhaa sokoni mwenyewe. Unajua unaweza kufungwa kwenye hili. Basi mwamba akampa hela pale ili aende hospitalini. Basi bana, sasa asubuhi Amaka akaa anafanya zake usafi. Ifeoma akamwambia aache na yeye atafanya. Ifeoma, unajua wewe si chochote humu ndani, unakula pesa za mume wangu tu. Nasubiri wewe bosi wako aamke aone jinsi ulivyo mvivu. Hebu ondoka hapa. Ifeoma alienda kwa bwana wake na akaa anamwambia madam anatumia nguvu nyingi ili nionekane sifanyi majukumu yangu mule ndani. Anaamka asubuhi anasafisha nyumba nzima ili tu nifukuzwe, na mimi nataka ni save pesa ili nirudi shule. Sasa wakiwa ndani, Amaka anashinikiza tu Ifeoma aondoke, ama la sivyo aondoke yeye. Ifeoma leo amepaki vitu vyake na anaondoka. Aliwaambia tu kila kitu kina mwanzo na mwisho na hataki kuwa sababu ya wao kugombana kila siku. Mwamba alimuuliza tu, ulisema unataka kwenda shule, sasa itakuwaje? Ifeoma akamwambia kuwa nitatafuta njia nyingine. Akawa amemtumia pesa kidogo pale. Ifeoma alishukuru sana pale na akaondoka zake. Sasa leo asubuhi Mwamba anaangalia shati lake pale, anataka kuondoka, anakuta shati halijapasiwa. Akawa analalamika sana pale. Akamuuliza mke wake, vipi kuhusu chakula? Bado sijapika. Angalia, umefukuza kila mtu humu ndani, basi fanya kila kitu. Amaka akawa analalamika naye kwamba hajui cha kufanya, ni wapi aanzie, apasi nguo au aandae chakula. Da, sasa leo Mwamba akawa anamuuliza tatizo ni nini, kipi unakiogopa? Amaka akamwambia mume wake kuwa yeye alikuwa amezaliwa kwenye familia ya kitajiri sana na mzee wake alikuwa na pesa chafu kinoma, alirisi kutoka kwa marehemu mzee wake. Hivyo yeye hakujali chochote kuhusu mali, alikuwa mponda mali kinoma. Aliwapeleka shule za kifahari watoto wake na alikuwa akiwanunulia vitu vya thamani sana. Kila kitu kilikuwa sawa hadi pale vitu vilivyoisha. Mzee akawa mlevi na mwisho wa siku akawa mgonjwa, alienda hospitalini akashindwa kulipa matibabu na mwisho wa siku mzee alifariki. Mwaka mmoja baadaye mama yake pia alifariki, na hiyo ndiyo Amaka anaogopa isije ikatokea kwa mume wake, wanaweza wakafilisika na wakawa maskini na hataki tena kuishi maisha hayo. Basi Mwamba alielewa, akawa anambembeleza pale mkeo asilie. Sasa leo alikuja na zawadi kibao na alimwahidi kuwa atamshirikisha kila kitu kuhusu biashara zake na asihofu, pesa zao zipo mahali salama, na alimwambia hawezi kufanya kila kitu mwenyewe, atamtafuta mtu wa kumwajiri. Amaka akamwambia ni heri amrudishe Ifeoma japokuwa ni msumbufu kidogo. Basi Ifeoma akaitwa pale, karibu ukae, unaendeleaje? Mzima, sijui wewe bosi, una kazi kwa sasa? Hapana, ila nina imani nitapata hivi karibuni. Ifeoma, samahani sana kwa kile nilichokufanyia. Hapana madam, hata mimi naomba msamaha kwa kuwa nilikuwa msumbufu kiasi. Haya Ifeoma, unahitaji kazi yako ya zamani na itakuwa furaha sana ukirudi hapa. Ndiyo bosi, nitafurahi sana kama madam akithibitisha hilo. Basi Amaka akamwambia ameisha, hamna tena ugomvi, kila kitu kipo sawa. Basi pale pale Ifeoma alianza kazi tena. Na huo ndo mwisho wa huu nyama. Usisahau kusubscribe, kulike na kugusa notification ili uwe wa kwanza kabisa kupata burudani zetu bomba. Asante.